Bwana, kutoka hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma, mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans umetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvini. Jukumu langu ni moja, kukuletea taarifa zote baada ya mchezo huo. Kama ambavyo unashuhudia, mashabiki wa Young Africans wanatoka hapa uwanjani baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na wamemaliza na ushindi wa magoli 4-0. Mbele yangu ni shabiki ambaye yuko hapo, nataka tuzungumze naye tumsikie yeye anazungumza nini. Bwana, mambo vipi?
Bwana shwari vipi?
Swali, uzima upo?
Nembo ionekane kidogo basi hapa. Na Yanga Afrika.
Young Africa
Dube kama kawaida ameweka. Dube ameshaweka. Sikaombewa. Kama kawaida.
mpaka achukue kiatu.
Sasa hujasikia alivyosema Ally Kamwe? Ala, yule mfungaji bora wa mwaka huu anafunga, anachukua Ally Kamwe. Anachukua nani? Anachukua Dube.
Kiatu anachukua yeye.
Kiatu anachukua Dube. Hiyo mbona iko wazi?
Zize naye anakuja.
Nakwambia hivi, Dube anachukua kiatu.
Wananchi mnatamba.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Hamna dogo.
Hamna dogo.
Sema boli natembea ile gusa achia sasa hivi naenda.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Tumeona game ilivyokuwa.
Jamani mashine.
Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari Yanga hii. Hii ni hatari. Nakwambia hivi, ndo tumeanza hivi. Ile pointi moja ile tunaifukuzia sana ile. Wataiachia.
Bwana, wale wanasema wakwami.
Pointi moja ile. Nakwambia hivi jana, simuona jana ile. Furaha jioni, sisi furaha yetu mapema tu bwana. Si furaha yetu sisi, akani mapema tu. Furaha ni mapema sisi, au sio wanangu? Furaha ni mapema jamani. Wewe unategemea dakika 90 watu wamenuna, dakika za jioni tena unabebwa. Sisi dakika mapema sana.
Nataka niongee kidogo.
Watu ye. Furaha mapema wao Jumanne. Ndio tumeshaanza sasa hivi.
Kweli.
Christmas zabari safi. Watu leo tukanywe pombe leo, tukalewe, tukale. Bwana, au sio? Au sio? Jamani. Yani nawaambiaje?
Kweli
Oya, ile pointi moja ile tunaitaka.
Na kweli tutaipata.
Ipo siku tu. Game jana wanatuachia, game jana tuachia.
Kweli.
Wale wamekaa kwa muda, wamekaa kwa muda.
Naomba kweli.
Wewe. Yanga hii.
Kweli.
Oya jamani, Yanga hii.
Kweli. Naomba niongee, naomba niongee.
Jamani. Sina la kuongea jamani. Sina la kuzungumza jamani.
Unasikia? Nataka niongee kidogo. Wakati tumefungwa na Tabora wakasema kwamba Yanga mbovu, unaona? Wakasema hamna kitu. Lakini bila kufikiria wakati tunacheza na Tabora, Boka kuwepo, hususani fullback yote ya Yanga haikuwepo, unaona? Na Tabora wakapata kamseleleko kwa kuteremka, wakasema ngoja na sisi tupate hapa hapa. Wajo nani hao watoto wa Mudi wakatucheka. Tukacheza tena mechi ya pili tukafungwa. Sasa nasema hivi, kwa sasa hivi hii Yanga ndio tunaitaka sisi.
Wewe njoo kwa huku, wewe njoo kwa huku.
Walisema akiondoka Gamondi hatupati ushindi.
Wewe njoo kwa huku, wewe unaongea.
Lamovik amekuja anasema hapa hakuna cha kusema mpate ushindi, ushindi mnapata na magoli mengi mnapata.
Njoo na tukuchome sindano.
Niambie, toka ligi imeanza aliyefunga magoli matatu kwenye mechi na akapata mpira nani zaidi ya Dube?
Kuna huyu kwa anasema Dodoma Jiji.
Zaidi ya Dube. Nani? Nani? Nani aliyepata? Na kiatu nasema hivi, Ateba alienda kuombewa.
Ngoja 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 ngoja.
Ateba alienda kuombewa.
Kuna huyu anasema Dodoma Jiji wa kwetu.
Kaombewa, Mungu amesema wewe hamna kitu, hujui chochote. Dube mimi ndo namjua. Dube anajua. Dube anajua kila kitu. KMC pale angekuwa KMC pale, sisi mpaka kesho Dube asingefunga goli. KMC hamna chochote pale, uchawi mwingi. Tupo pale, sawa. Kule Azam uchawi mwingi, nimekosea kidogo kwenye KMC. Azam uchawi mwingi kule. Uchawi mwingi, wachezaji wanachoka. Nasema hivi, tuko KMC pale, mtoto wa Mudi hatahama pale uwanjani KMC.